Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, ukawe nasi katika kipindi hiki, nguvu yako ikadhihirike, kila mmoja akaelewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tulianza kuangalia namna ambavyo tunaweza kutatua changamoto mbalimbali katika familia, katika ndoa, na niliwaambia kwamba ziko sababu ambazo ni ziko wazi kabisa zinasababisha migogoro mikubwa sana katika ndoa. Nimesema hivi, ili mambo yawe sawa sawa, mwanamume afuate maelekezo aliyopewa. Katika kila mchezo una maelekezo yake. Kila mchezo una maelekezo yake. Unapoingia katika mchezo wa aina yoyote, utasikia masharti yako hivi, yako hivi, yako hivi. Mimi usiniulize maswali ya mpira, kwa kweli sijui masharti ya mchezo wa mpira. Na kwa sababu na mgogoro mkubwa sana kwamba haiwezekani wanaume wote wale wakimbize mpira mmoja. Bado haiingii akilini mwangu. Ila ukija kuniuliza maswali ya mchezo wa boxing nitakwambia masharti yake yako wapi, ipi ni knockout na ni hiyo nitakwambia. Ila mpira sielewi. Wanakuwa wanaume wangapi kwenye uwanja? 20 na ngapi? Wanakimbiza mpira huu? Hiyo ngumu sana. Kwa hiyo fuata maelekezo. Katika ndoa ukihitaji mambo yawe sawa, fuata maelekezo ya Mungu. Mwanamke afuate maelekezo. Kumbukeni niliwaonya tangu mwanzo, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu wanafuata maelekezo ya watu ambao si sahihi. Anayeweza kutoa maelekezo ya ndoa yako ni Mungu. Haleluya. Hata kama anayekushauri ni mchungaji, mpime katika neno. Anayekushauri hata kama unamheshimu kiasi gani, pima katika Biblia. Hapo ndiyo final ya kila ushauri wa ndoa yako. Waefeso 5:25, andika fungu hili. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mwisho wa kunukuu. Hiyo sentensi ni kubwa. Hakuna maelekezo ya Mungu yaliyokosewa. Kila neno la Mungu limepimwa. Kwa nini Mungu aseme enyi waume wapendeni wake zenu? Wanaume wote mnisikilize. Ni kwa sababu wanaume hawajui kupenda. Kwa unaweza ukasema, mchungaji, kwa nini unasema hawajui kupenda? Na kwa nini hawajui kupenda? Sio kawaida yao. Kwa inabidi wajifunze kupenda kwa Mungu, ndiye awaelekeze unapendaje. Na hapa mtu anaweza akatazama akasema hakuna, mimi najua kupenda. Mungu hajakosea, hujui, ndio maana ukaambiwa. Ila wanajua kuwinda. Kama umenielewa nipungie mkono. Sikia, mpaka mwanamke aolewe, vijana wa sasa wanasema amepigwa swaga nyingi. Mpaka ingie kwenye 12. Ili anaingia kwenye 12 anakuja kugundua katika vitu 10 alivyoambiwa vya ukweli ni 4. Sasa huu uwindaji huo hatutaki. Aingie ndani ajifunze. Na nikwambie, ukitaka kujifunza kupenda, jifunzie kwa Yesu. Angalia ndiko nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kwa ukitaka ujue hivi Mungu anasema nimpendeje mke wangu, rudi kwa Mungu yeye mwenyewe. Angalia kanisa amelipendaje, anasema akajitoa kwa ajili yake. Sikiliza vizuri, neno baba, neno father, neno papa. Umenisikia vizuri eh? Maana nikisema papa unaweza kumfikiria yule mwenye kikofia. Sio. Neno father, neno baba, neno papa lina maana ya provider, protector. Ni mtoaji, ni mlinzi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi kabisa, sifa ya kwanza ya mwanamume ni kutunza mkewe. Hiyo ndio sifa ya kwanza kabisa. Hapa utanisamehe ikiwa sentensi yangu itakukwaza. Mahari kwa Mwafrika Haikuwa malipo kwa familia. Wazungu walifasiri vibaya, wakadhani tunauza mabinti. Lakini kwa asili ya Waafrika wote mahari ni kipimo. Je, unaweza? Hujanielewa. Binti yetu huko anakoenda huko atakula? Sawa sawa kabisa. Atakula au anaenda kulala njaa? Lakini kingine, mnajua kwamba Waafrika kwa asili ya kwetu ya Kiafrika, acha hiyo ya wazungu iliyotuletea, kwa asili wanaume wote ni askari. Kwa hiyo wanajiuliza, atapigana kwa ajili ya huyu? Wanasema kuna mwanaume mmoja, sijui, kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa na mke wake ametoka kulima. Basi njiani wakakumbana na simba. Sasa watu wameshaanza kuhitimisha hadithi kabla haijafika mwisho. Wakapambana hapo. Sasa wanasema yule mama ni jasiri, akapambana kweli kweli. Wakati simba amemshikilia mume wake, akapambana, mume akachomoka. Breki ya kwanza kwao, akatoa taarifa, akamwambia jamani, mke wangu ameliwa na nini? Na simba. Kumbe simba naye huku amesema huyu mama si wa kawaida. Simba naye akafanya nini? Akimbia. Kwa hiyo wanashangaa taarifa kule nyumbani, waliambiwa kwamba amekufa, wanashangaa anafanya nini? Anakuja. Sasa, imekuwa kuwaje? Akasema kwa kweli nilipambana sana, lakini na mume wangu nahisi amekufa, maana simuoni. Akaambia yuko hapa. Wanasema siku ile talaka ilitolewa na ukoo. Maana wakasema sasa mwanamume ni nani? Hiyo ndio sifa. Sikia, mkeo anaweza kuwa na madhaifu yote unayoyajua, lakini inapokuja hoja ya watu wa familia ya kwako kumshambulia, mtetee mpaka mwisho. Hujanielewa? Akajitoa kwa ajili yake, yaani tetea mpaka mwisho. Alafu mkirudi mko wawili ndani, ndipo naanza kumwambia pale ulichemsha, rekebisha. Haleluya. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa lake. Hicho ndicho kipimo. Tutajifunza nadhani huenda kuanzia siku ya Jumatatu ni vitu gani ambavyo wanawake wanatafsiri kama upendo. Niliwaambia habari ya Dr. John Gottman, msione na mnukuu mara kwa mara. Alifanya tafiti akiwafuatilia wanandoa kwa muda wa miaka 30. Na utafiti wake na uheshimu kwa sababu ulikusanya watu wengi sana waliojitoa. Na kati ya vitu ambavyo ninaamini utafiti wake uko vizuri, alikuwa anapima mpaka homoni. Yaani mkiwa mle ndani mnaongea, wewe na mke wako mnaongea na mume wako. Ukitoka hapo, Gottman amesubiri na vijana wake, anasema njoo tukupime damu, homoni zako zikoje? Stress homoni ilikuwaje? Homoni ya furaha ilikuwaje? Na wote waliowatabiria talaka ilitokea ndani ya muda waliotabiri kwa sababu ya homoni na mazungumzo waliokuwa nayo. Kwa utaanza kujua mwanamke anauliza hivi mwanamume ambaye anapenda yukoje? Wanaelezea sifa zake yukoje? Wanaume nao wakiulizwa mwanamke mwenye heshima yukoje, wanaelezea viko tofauti. Acha stori za barabarani, rudi katika mfumo wa Mungu. Enyi waume wapendeni wake kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, sio kama baba yako alivyompenda mama yako. Havifanani. Haleluya. Haleluya. Nenda kaangalie vizuri Biblia yako. Wakolosai 3:19 ikarudiwa tena. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Aha, kumbe kuna uchungu eh? Yaani kwa lugha nyingine usibebe hasira. Umenuna siku tatu maana amekuudhi. Siku tatu uongei. Akisema usinisogelee. Msiwe na uchungu nao. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, kwa mujibu wa maandiko na saikolojia, unaruhusiwa kuwa na hasira kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jua likizama lizame na hasira yako. Anasema jua lisichwe na hasira wapi? Sasa piga picha, wewe unaye humo ndani, mko naye chumba hiki na una hasira. Kiuhalisia ni kwamba kumchukia mtu au kimuona mtu aliyekuudhi na unaendelea kukasirika ni sawa na kunywa sumu kutarajia afe mwingine. Hujanielewa? Wewe piga sumu yako alafu unanitazama mimi ndio nife. Kwani mimi ndio nimekunywa hiyo sumu?
Na kuna wengine yale makundi yale tuliyoyataja ya kisaikolojia yale. Kuna mwingine mmeudhiana kabisa, alafu yeye yanaisha anakoroma, wewe huku unawaza. Acha hasira, usiwe na uchungu nao. Utaniuliza maswali, ninatoaje uchungu? Endelea kufuatilia. Petro wa kwanza 3:7. Wanaume ndio tunapewa maelekezo mengi kwa sababu ni vichwa vya nyumba. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Amesemaje hapo jamani? Kama chombo kisicho na, lakini na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kaa utulie hapo, usiwe na papara hapa, tuliza ubongo kwanza. Na mimi nakuuliza swali, kati ya mwanamume na mwanamke, nani aliambiwa atumie akili kuishi na mwenzake? Enyi kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa nini? Ni kwa sababu mwanamke kwa asilimia kubwa anaongozwa na vichocheo vingi, na ubongo wake una nyaya zake zinazunguka sana. Yaani unaweza kuwa tu umetulia. Wanaume huwa wakiwa na msongo wa jambo lolote lile, wanatuliza akili, hataki stori nyingi, asilimia kubwa anataka atulie, atengeneze mambo yake, atoke na majibu. Mwanaume akimtazama jinsi alivyotulia, baba fulani, hujambo? Sijambo. Uko sawa sawa? Ndio. Au nimekuudhi? Ningekwambia. Leo ana majibu gani? Sasa kwa sababu mwanamke ubongo wake unaunganisha vitu vingi sana kwa wakati mmoja, anaanza kuwaza, kuna kitu gani? Au nimeongea vibaya, au asubuhi niliponyosha ile nguo, au hizo, au zinakuwa nyingi, au zinakuwa nyingi. Mwanamke anajitengenezea hitimisho lake yeye mwenyewe, ameshahitimisha. Mchungaji mmoja ambaye anafundisha masuala ya mahusiano anasema hivi, ukiwa busy na kuchati, anasema anachati na wanawake zake. Ukiweka simu pembeni, anasema ameona nipo, ameamua aache kuchati nao. Hata mwisho mwanao anasema sasa nifanye nini? Hiyo nifanye nini? Mtume Petro anasema tumia nini? Akili. Na wanaume wote hapa kama tunawekewa mzigo mkubwa na tuubebe. Maana nakwambia usipotumia akili hata maombi yako yanafanya nini? Yanazuiliwa. Nenda kaangalia kitabu cha Malaki mahala fulani hapo mwishoni mwishoni. Ametaja hii habari, anasema Mungu anaambia wanaume wa Israeli, msije kuniomba maombi mkisema kwamba siwajibu, sijibu kwa sababu nina kesi za wake zenu. Wamezileta kwangu, malizaneni nao. Haleluya. Na uzuri uko hivi, wanaume, tumia nini? Kumalizana naye ni rahisi kuliko unavyofikiria wewe. Hataki vitu vingi. Akipanda hapa juu hapa, amepanda vizuri kabisa kabisa, amepanda sawa sawa na makelele yake yote. Shuka. Anamwambia wewe mshenzi kabisa, mwambie mama yaishi. Na kama ulikuwa hujui kauli za kike, tutajifunza baadaye. Mwanamke akwambia toka hapa, maana yake njoo hapa. Jamani, nyie si ni mashahidi jamani? Sasa unajua ukaambia toka hapo, unasema haya naenda. Maana yake anakuambia njoo. Akwambia sikutaki, maana yake nakutaka. Ziko tofauti kabisa. Nyie ni mashahidi, hata akiwa amekasirika sana anakwambia nitakupiga, anachukua mto anakurushia. Hivi mto ndio kupigwa kweli huko jamani? Kaeni na wake zenu kwa akili. Kuna saa unaweza ukaleta zawadi hapa. Kwa hiyo kwa sababu umeniudhi ndio umeamua kwamba uniletee hii zawadi, kwamba hasira zangu ziko pale pale, wakati huko anachukua. Yaani anachukua, anamwambia ziko pale pale, huko anachukua. Mwambie nitakuongezea na nyingine. Kaeni na wake zenu kwa akili. Tusimame tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, maelekezo ya awali tumeyasikia, tusaidie tukayafanyie kazi kwa jina la Yesu, amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.